Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa, klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo katika swala la kusajili wachezaji kimya kimya baada ya kukamilisha sajili za wachezaji saba, ambapo tunaona Simba Sports Club imeweza kukamilisha sajili za wachezaji saba ambao wanatokea ndani ya Tanzania na wawili kutokea nje ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Jimson Mwinuke, Jeremia Kisubi, huyu ni golikipa kutokea Tanzania Prisons, Yusufu Muwilu, huyu ni winga mshambuliaji na mshambuliaji kutokea katika klabu ya Kagera Sugar, Dennis Kibu kutokea Mbeya City na Israeli Mwenda kutokea katika klabu ya soka ya KMC, bila kumsahau Peter Banda kutokea Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi na Henock Inonga Baka aka Varane kutokea DC Motema Pembe. Sasa kikosi cha Simba Sports Club kinanyemelea ama kinawinda sahihi za wachezaji wawili ambao ni tishio barani Afrika. Wachezaji hawa tutakwenda kukujuza sifa zao na tayari mazungumzo yameanza kwenda na kuna mmoja inasemekana tayari ameshanaswa na mabingwa hawa Simba Sports Club. Simba wanawinda sahihi ya mshambuliaji mmoja kutokea katika nchi ya Ghana. Mshambuliaji huyu anafahamika kwa jina la Basit Abdul Alid. Basit Abdul Alid ana umri wa miaka 24, alizaliwa tarehe 10 mwezi Agosti 1996 huko Ghana na kwa sasa anacheza soka la kulipwa Esperance de Tunis. Ni moja ya wachezaji ambao tuliweza kuwashuhudia katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu 2020 2021. Aliweza kucheza michezo 10 katika kikosi cha Esperance na aliweza kuanza michezo 6 kati ya 10, lakini katika michezo 10 ambayo ameweza kucheza ameweza kufunga bao moja tu. Ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ukimwangalia ana uwezo mkubwa, ana nguvu na watu wengi wanaweza kumfananisha na yule mchezaji aliyosajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club msimu uliopita Junior Lokosa, lakini huyu ni mchezaji wa kuaminika, ndiyo maana alikuwa akimweka Junior Lokosa benchi katika kikosi cha Esperance de Tunisia. Ana uwezo mkubwa na Simba wameanza kufanya mazungumzo naye kwa sababu mkataba umeelekea ukingoni katika kikosi cha Esperance de Tunisia. Na ukiangalia Mgana huyu amevutiwa na kikosi cha Simba kwa jinsi ambavyo kuna viungo wazuri kama Larry Bwalya, Clatous Chama na yuko tayari kujiunga na klabu ya soka ya Simba ama mabingwa wa Vodacom Premier League misimu minne mfululizo. Lakini ukiachana na mchezaji huyu mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Basit Abdul Kawidi, mshambuliaji kiungo, kuna kiungo anahusishwa kujiunga na klabu ya soka Simba na tayari Simba wameshaanza kufanya mazungumzo na klabu yake ambayo anaitumikia kule nchini Libya inayofahamika kwa jina la Al Ahly Benghazi. Mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Sadio Kanoute. Sadio Kanoute ni mchezaji ambaye anatokea katika nchi ya Mali na amezaliwa tarehe 24 mwezi Oktoba 1996. Kwa sasa ana umri wa miaka 24 na mguu anaopenda kuutumia bwana Sadio Kanoute anapenda kutumia mguu wa kulia. Simba Sports Club ameingia katika mawindo ya kumnasa kiungo huyu fundi, kiungo ambaye anajua kuchezesha mpira, ni kiungo ambaye anajua kuruka mipira ya juu, vile vile ni kiungo ambaye ana nguvu na ni mrefu, anaweza kucheza mpira ya vichwa vyovyote vile. Basi ni kwa sababu ya kumkosa kiungo mkabaji ambaye alikuwa akimtaka Junior Lokosa. Ifahamike mchezaji huyu anacheza katika klabu ya Al Ahly Benghazi kama tulivyokuambia hapo awali, na Simba wanataka kuvunja mkataba wa miaka 3 ambao umebakia ndani ya kikosi cha Al Ahly Benghazi, na mchezaji huyo mwenyewe amekiri kwamba anaamini Simba ni timu kubwa, timu bora na atafanya vizuri chini ya viungo kama anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, Clatous Chama, Delari Bwara na mchezaji anayefahamika kwa jina Luis Hassan Miquissone. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwenyewe amekiri na kusema kwamba Simba anaipenda na anatamani kujiunga. Mazungumzo yanaendelea kwa hiyo muda wote kuanzia sasa huenda Simba wakamtangaza kimya kimya mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Sadio Kanoute kama mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako kutokana na wachezaji hao wawili kwa CV ambazo tumekuambia. Saidi Kanoute ni kiungo ambaye anatamani kuja kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na Simba yenyewe wamethibitisha hilo, wapo katika mazungumzo na mshambuliaji kutokea katika nchi ya Ghana akiwa anaitumikia Esperance ya Tunisia. Hapa tukienda kumwongelea moja ya washambuliaji tishio sana katika ligi kuu ya kule Esperance anayefahamika kwa jina la Basiti Abdul Khalidi. Wewe unaongelea vipi usajili huu wa Simba Kwa wachezaji hao wa kigeni? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.